Sana. Nawatia nguvu enyi kundi dogo, Bwana Yesu anawapigania.
Amen.
Msijali, tutafika mbali.
Emrudia tena mtumishi, hilo neno nimelipenda. Tusijali.
Nyie mliye kundi dogo, Bwana Yesu atawafanya kuwa kundi kubwa.
Aha. Ruka juu, sema fire. Sema inawezekana. Hata mtoto leo, mimi mtoto wangu alikuwa anatambaa, nikawa namshangaa mimi mwenyewe. Unajua sasa muona akiwa anatambaa kile kidogo. Yaani nikamwambia mama Kibi anatambaa sasa hivi. Akaniambia anatambaa. Mimi nishaanza kuona tu anabebwa saa zote. Kwa hiyo kumbe kama anatambaa atasimama. Na wewe utasimama kwa jina la Yesu. Nasema lazima usimame kibiashara, kiuchumi, kiafya. Huo mwanzo udogo usiogope. Lazima utasonga mbele tu kwa jina la Yesu. Utatambaa, itafika mahali utasimamia kitu. Itafika mahali utatembea peke yako. Itafika mahali utakuwa na watu wengine, njooni na nyie kaeni hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo ni mgumu, lakini kwa Kristo mwanzo ni mrahisi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi zaidi. Sababu tulikuwa tuna kamera, tulikuwa hatuna madhabahu nzuri. Tumekuta madhabahu ambayo mama yetu alikuwa ameiacha jinsi ilivyo, tumepambana nayo. Haleluya. Na bado tuko na yule mama. Haleluya. Yule mama ameenda leo Mererani, mama mchungaji Agnes. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa amesema mtume, endelea na kazi, pambana kabisa. Piga, hakikisha watu wanafunguliwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anawapenda, yupo. Kwa hiyo mmeona hapo leo tunatumia biti. Lakini I wish kuna siku pia mtakuja, Mungu atatenda tu pale, sasa mtamkuta. Si unamwona mwenyewe ni mpigaji yuko pale. Unaonaje wewe dereva alafu hauna gari ya kuendesha, unajisikiaje? Kwa hiyo sasa maombi yake asugue goti mpaka tuone mfupa. Mumkute sana anafanya tunafahamu anachezeaga pale. Sasa biti haichezeki. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba tunaweza mambo yote katika yeye tufanyaje? Atutiaye nguvu. Ase, nawapenda, nimefurahi sana, karibuni sana. Hapa ni Nuru ya Ukombozi chini ya mtume. Mtume unajiinua, anajiinulia hapa. Au ni nuru ya dini? Nuru ya Ukombozi chini ya mtume. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu sana, tunahitaji support yenu sana. Haleluya. Najua anasemaga msema kweli ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Bado tunafanya kazi ya Mungu. Tunaombea watu hivyo hivyo, wanakuja, wengine wanarudi, wanakuja, wengine wako majumbani huko. Lakini najua kwamba mteteaji wetu yu hai. Kitabu kile cha Isaya sura ya 60 na ngapi? Wangapi wanapenda leo tuwape jina jipya? Wangapi wanatamani jina jipya? Jina jipya. Pigia Bwana makofi zaidi. Kitabu kile cha Isaya sura ya 62. Isaya sura ya 62, jina jipya. Isaya sura ya 62, karibu pale mtumishi.
Amina. Isaya sura 62 mstari wa kwanza.
Aha. Aha.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa.
Aha. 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 Kwa ajili ya Sayuni, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya mtume, kwa ajili ya fulani, amesema sintafanyaje? Sintanyamaza. Anasema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa ifanyaje? Iwakayo. Amesema sintatulia, amesema sintanyamaza mpaka haki. Mwambie mwenzako unataka haki gani kwenye maisha yako? Je, haki gani ya kwako iliyochukuliwa na wachawi, iliyochukuliwa na mizimu, iliyochukuliwa na mababu, iliyochukuliwa na dhambi? Ni haki gani ambayo hauna? Wewe mwenyewe unajitambua kwamba ningepaswa kuwa na A, B, C, D, lakini kuna vitu ambavyo vimeshachukuliwa. Sema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea. Haki yake. Nyosha mkono wako juu, sema Ee Bwana Yesu, nahitaji haki yangu iliyozuiliwa na wachawi, iliyozuiliwa na mizimu, hiyo haki yangu ikatokee kwa jina la Yesu, ikatokee kwa damu ya Yesu. Amesema mpaka haki. Kuna vitu vyako ambavyo pengine vimezuiliwa na mizimu, pengine vimezuiliwa na wachawi, pengine vimezuiliwa na nguvu ya aina yoyote ile kwamba haitatokea. Leo nimesimama vikatokea kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa kimefungwa kwamba kisitokee, ni biashara nzuri au ni ndoa nzuri, amani hauna kwenye ndoa, vikatokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vikafanyaje? Vikatokea.
Anasema na mataifa, mstari wa pili pale mtumishi anasemaje?
Amen. Mstari wa pili.
Ehe.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Ehe. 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 Nawe utaitwa nini? Mpigie Bwana makofi. Nawe utaitwa jina jipya. Ulikuwa unaitwa kahaba, ulikuwa unaitwa masikini, ulikuwa unaitwa ombaomba, na kutamkia kama mtume, ukaitwa jina jipya kwa jina la Yesu. Nasema ukaitwa jina mpya, jina jipya, japokuwa hukunijua, nawe utaitwa jina jipya.
Amina.
Umeshaombaomba, masikini, hajiwezi, naomba chumvi. Nasema hivi, watakuomba wewe chumvi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema watakuomba wewe. Amesema japokuwa haukunijua, utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa jina la nani?
Amen.
Sio la Baraka. Jina la nani?
La Bwana.
Jina la nani, mtumishi?
La Bwana.
Jina la Bwana. Japokuwa hukunijua. Kwa kumbe kama mtu ana haki, hawezi akawa na jina. Na kuna watu leo wana majina, yale majina wanasaidia mjini, yale majina yanawasaidia. Wewe kama unaweza kusema bana, mimi ndugu yangu ni mkuu wa mkoa, bana, mimi ndugu yangu ni DC, bwana, mimi ndugu yangu ni mtu fulani. Yaani una mtu mwenye jina. Na kuombea na Mungu akuinulie mtu mwenye jina akusaidie kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nasema hivi, mtu akainuliwe atakayesema nimesimama kwa ajili ya huyu.
Amina.
Utaitwa jina jipya. Kama hauna ndoa uwe na ndoa. Kama hauna mke upate mke, kwa sababu hautaitwa tena bachelor. Anazurura huyo, anatembea bure. Mimi sio natembea bure, lazima ukubali jina jipya. Amesema pale mstari wa ngapi mtumishi? Rudia pale wa pili.
Mstari wa pili.
Ehe.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Ehe. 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 Na mataifa, sema mataifa. Mataifa tunazungumzia mabara ya Ulaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Suleimani nyota yake ilionekana na mwanamke huko kutoka kule alipo akaja kuitazama hekima yake, hata nao watu watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ni jambo la muda tu. Haleluya. Wakati kwani Yesu akiwa tumboni alikuwa anafuatwa? Lakini alifuatwa wakati gani? Baada ya mtoto kuzaliwa. Ndivyo ilivyokuwa. Ninakuombea na mimi, huyu Mungu tunayemtumikia, uende ukatafutwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema lazima nitafutwe. Sema mimi lazima niwe na jina jipya.
Lazima niwe na jina jipya.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana, na wafalme wataona utukufu, utukufu, maisha ambayo unayo, utukufu ambao unao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ya jina jipya. Kuna mtu akienda mahali hakuna mtu anamtaka. Kwa nini amechezwa akija hapa ananipigia mzinga? Lazima tu mtumishi inakuaje hapo? Tayari unajua huyu mtu bana, huyu mtu ni mtu wa madeni tu, lazima unamkataa. Ninakuombea wewe usiwe na hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Yaani uwe na jina jipya ambalo kila mtu atatamani kwamba akuone, akusikie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa tatu alisema, nawe utafanyaje?
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Aha. Aha. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Na kilemba, haleluya. Wangapi wanajua kilemba cha kifalme mikononi mwa Mungu wako? Anasema nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu. Kilemba cha kifalme, kilemba. Maana ya kilemba si mnajua ile crown. Yaani unakuwa ni mtu wa thamani. Lakini kuna vitu lazima ufanye pia na upande wa Mungu ili kusudi uweze kuwa mtu wa thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuwa mtu wa thamani kirahisi rahisi. Kuna vitu lazima wewe kama wewe uvifanye kwanza mbele za Mungu na Mungu aone uthamani wako ni upi. Haleluya. Lazima uwe ni mtu uliokoka vizuri. Sio mtu wa kutenda uovu, sio mtu mwenye kiburi, sio mtu mwenye majivuno. Lazima uwe ni mtu mtoaji ili kusudi Mungu aweze kuruhusu neema kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Hawezi ukawa tu ni mtu wa kawaida kawaida ukaniambia kwamba utakuwa taji au kilemba cha kifalme mikononi mwa Mungu, hamnaga. Au utaitwa jina jipya.
Labda leo nakuombea hapa kama mtume, ukitoka hapo unaenda kwa waganga, ukitoka hapa unaenda kutenda dhambi, kuzini, kufanya nini, mambo mengi. Kwa ndani ya nyumba yako haumsikii mwanaume, wewe ni master. Sasa utaniambia kwamba nitakuombea hapo ufanikiwe mtumishi. Ni watu waliojaa unyenyekevu, wamejaa ndani neema, wanajua kwamba hichi ni kikombe napitia tu hapa. Na akaja akatoa mtu ambaye ameandikwa hapa, tunasoma shuhuda zake. Na kuombea na wewe utoe mtu wa maana duniani. Nasema uzae mtu wa maana, uzae mtu mwenye jina, uzae mtu atakayependwa, uzae mtu atakayesaidia watu, mzae mtu atakayekuwa na baraka.
Amen.
Hautazaa shoga wala wadangaji wala wasagaji.
Amen.
Uzae mtu tegemezi. Haleluya. Amezaa mtu mwenye jina Samuel. Ameandikwa hapo, nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Amezaliwa nani? Nabii. Mstari wa 4 pale akasemaje mtumishi?
Mstari wa 4. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia
Ndio mtumishi. Kwa kuwa Bwana. Haleluya.
na nchi yako itaokolewa.
Mpigie Bwana makofi zaidi. Piga makofi zaidi kwa Kristo. Hutaitwa tena aliyeachwa. Kuna watu wanatembea kama wako jangwani. Kuna watu wanatembea huku wamekata tamaa, wanatamani kujinyonga, wana mawazo, hawajui kwamba kesho itakuwaje. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hali kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hali kuondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Amesema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitwa tena ukiwa. Nchi yako tunazungumzia nchi, hatuzungumzii kama Tanzania. Nchi ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe umetoka kwenye nchi. Haleluya. Nchi ni wewe hapo unayetembea, wewe ni nchi. Ndio maana akasema Sara akaambiwa kwamba nitakufanya kuwa mama wa nani? Wa mataifa. Kwa nchi ni wewe, kwamba mimi sitaitwa tena mkiwa, sitaitwa tena aliyeachwa. Kwa wakati unapiga magoti asubuhi unaomba ili utoke, lazima uhakikishe unaomba kwamba Mungu atembee na mimi. Mikono chini. Wangapi? Kumbe ni watatu. Mpigie Bwana makofi zaidi. Tumesha wanaume wanaombewa, wanaume wanaoharibu hivi, hao wanaume hao. Hawaombeki hao, bora uache tu. Mimi nasema nikatamani mume wangu avunjike vunjike miguu. Nikamwombea hata ajali siku hiyo mtumishi, nikataka nimwombea hata ajali tu impate huko. Hata akipata ajali baadaye utalia tena akiwa kwenye jeneza hapo. Akiwa yuko hapo utalia tena. Na wakati umetamani avunjike vunjike kule. Wewe kamata moyo wake. Sema kila roho kahaba, unamwombea, unamtenga na makahaba, unamtenga na dunia, unasema huyu ni mume wangu tu atakabadiliki. Wewe ukimwombea afie kule mtumishi, hasara ni kwa nani? Sasa muombe tu abadilike. Sema atabadilika kwa jina la Yesu. Na ndoa ambazo hazina amani Mungu azirejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Sema azirejeshe kwa damu ya Yesu Kristo. Sema azirejeshe. Lini umeongea naye leo? Au unasema zirejeshe alafu lakini yani kwamba moyoni hata hayupo. Mtumishi, moyoni mwangu mtu hayupo. Huyu mtu amenitesa sana. Alafu hapo umesema nitaitwa jina jipya na nani? Leo utashangaa atakuja atakuita baby. Atakuletea zawadi. Na akija usimkurumeze sasa ukaanza kumletea tena vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima umpokee katika mashangilio, mtu ajue kwamba huyu mtu ametoka kanisani na anamjua Mungu anayemwabudu. Haleluya. Mshangilie Bwana zaidi. Mshangilie Bwana zaidi. Anasema kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Nchi itaolewa. Sio kila mtu anaolewa, ndio maana kuolewa ni neema. Nyenye ni mashahidi. Na nchi yako itaolewa. Kwa nini? Ina maana imeshakuwa cha thamani. Imeshakuwa imeanza kuonekana. Na mimi nakutamkia ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Sema nikaonekane. Sema nikaonekane. Popote nilipofichwa uende ukaonekane. Na nchi yako amesema itaolewa. Nchi itafanyaje? Itaolewa. Akasemaje pale mtumishi?
Mstari wa 4. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali itaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe.
Pigia Bwana makofi zaidi. Mambo ya chereko chereko, si mnajua ile appetite. Kabla hajakutana, lakini sasa hizi ndoa za siku hizi mtu anaolewa na kibenji. Ni kwamba mtu akiwa yuko fresh na kule anatoka fresh. Mnajua ile appetite ilivyo. Ile kiu fulani. Ndio jinsi Bwana Mungu atakavyokuona, lakini Mungu hawezi kuona hivyo kama ukiwa ni mtu wa kutenda dhambi. Kama ukiwa ni mtu wa hutoi sadaka, umekuwa ni mtu mkatili, unaokoka ukiwa ndani ya kanisa, sahau. Kama maisha yetu ya wokovu yatakuwa ya ubiri kule nje. Yule mama fulani anaongea vizuri, mama fulani anafanya hivi, yule binti yuko vizuri, yule binti hamna apigi breki. Ndivyo Mungu anavyotaka ili kusudi akuthibitishe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiwa ni mtu wa uovu, hakika hutaona baraka. Tutaomba, tutaomba hata uzungukwe sijui na mkutano mkuu huwezi, kwa sababu ndani yako moyo umeshaufunika. Haleluya. Sema kuanzia leo hakuna madhabahu itakayoniangusha. Hakuna madhabahu itakayokufanyaje? Anasema maana kama vile kijana muoavyo mwanamali, ndivyo wanawako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyofurahia wewe. Ehe, nimeweka walinzi. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ehe.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu.
Ndio.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Ehe.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Ndio. Ninyi wenye kumkumbusha. Nani huyo anaambiwa? Wangapi wanamkumbushaga Bwana? Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na nini? Kijana usiwe na kimya, unaomba, unatoka, unapambana juu chini kumwambia Bwana tenda, Bwana fanya, Bwana fanya, huku unapambana na wewe na shughuli zako. Lazima uthibitike kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usikae tu mahali ukatulia tu hivi unasubiria muujiza kama Elia kutoka wapi? Lazima unapambana na mifugo yako. Unafuga kuku, unapambana, wamekufa, unaongeza, unaombea kideri, unaombea kideri, unaongeza wengine, unakuwa ni sio mtu wa kukata tamaa. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Hata ile kanisa Jumapili haikuwa hivi. Jumapili watu walikuwepo, lakini leo hamna. Sasa tunaacha kanisa. Mungu anaangalia moyo wako leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni maisha ni kama grafu, unapanda, unapanda. Hata ndoa ni hivyo hivyo, unafanya walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu. Walinzi, watu watakaosimama na wewe. Nani leo ni mlinzi yuko hapa? Mama hasa kwenye nyumba unapaswa kuwa mlinzi mkuu kwa ajili ya maisha ya watoto wako, kwa ajili ya maisha ya mume wako, kwa ajili ya maisha ya nyumba yako, kwa ajili ya maisha yako. Mama ndio nguzo. Ni kama kwenye gari engine, ukitoa engine hamna mahali gari inaenda. Mama ni engine. Ndio maana mama akipepesuka tu kwenye nyumba, ile nyumba hakuna kitu kitakachoenda mbele. Jipigeni makofi wa mama. Wapigeni wanaume makofi pia. Kwani mama bila baba itawezekana?
Hapana.
Baba bila mama? Au mama inawezekana? Kwa hiyo tuna balance, lakini mama ndio nguzo. Kwa hiyo mama lazima ujue kabisa kwamba mimi ni mlinzi. Akasema nimeweka walinzi, na mimi ni mlinzi kwenye hii nyumba yangu, na mimi ni mlinzi kwenye hii biashara yangu, na mimi ni mlinzi kwenye, wewe ndio mlinzi. Na ukisimama utauona mkono wa Bwana. Mpigie Bwana makofi zaidi. Anasemaje pale mstari wa 7 mtumishi?
Amina. Mstari wa 7.
Ndio.
Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu.
Ndio.
Na kuufanya kuwa sifa duniani.
Sema mimi nitakuwa sifa duniani. Nasema utakuwa nini? Sifa. Na usimwache akae kimya. Amesema usimwache akae kimya, hapana. Amesema mpaka atakapokufanya kuwa sifa. Watoto wako wakawe sifa. Biashara yako ikawe sifa, kwamba yule mama anauza vitu vizuri. Hiyo ndio sifa tunayozungumzia. Waache wengine wakufuate wewe, kwa sababu una sifa na unalo neno la Kristo ndani yako. So mtu akasema yule mama anapika vitu vyake vimeharibikaga, mandazi yake achaneni. Yale mandazi ya yule mama yanaharibikaga usiku. Yaani umekuwa ni mtu wa kusota kwa ajili ya watu. Amesema hatampa mgeni divai yako, hatampa mgeni nafaka yako. Kuna watu wanaotumia nyota za watu ili watajirike. Sema kuanzia leo, wanaonitumia, wanaotumia nyota yangu, wanaotumia nguvu zangu, inawachoma moto.
Usikubali. Kuna mtu anapenda kusema huyu mama ni mzuri, acha nimtume, ukimtuma yeye atapata kwa bei nzuri. Na hamna biashara Ndio.
Chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi.
Sitawapa adui zako. Wangapi wana maadui? Au hatuna maadui wote hapa? Wangapi wana maadui? Unaweza kukaa hapa, hata simba porini, hata simba mwenyewe porini anajua kwamba nina adui. Hata swala anajua nina nini? Nina adui. Je, wewe adui wako ni upi? Adui. Kumbe kuna maadui wanaoweza wakachukua uwezo wetu. Kama hautakuwa mtu wa maombi, kama hautakuwa mtu wa sadaka, atakuweza tu. Akasema nani? Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Adui kuwa nafaka. Kuna watu wanakula vitu kwa nani? Wangapi wanasema unatoka kwa Bwana? Pigia Bwana makofi zaidi. Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya nini? Mbingu na nchi. Msaada. Na je, kweli wewe kweli msaada wako uko pale? Au tukiumbisha kidogo tayari hata Mungu anataka kumwacha kwamba Mungu hayuko hivi. Ndio maana nani akajibuje ule mke wa Ayubu? Tunakumbuka mwanamke alimwambiaje? Mkufuru huyu Mungu afe ili ufe. Lazima ikae juu yangu. Kuna roho ya kuvumilia. Bwana akaubarikia mwisho wa Ayubu kuliko hapo mwanzo. Lakini alipitishwa kwenye moto akasema hivi ni kweli na wewe kweli upo au unasema upo alafu haupo? Kweli Mungu hivi upo? Hivi ni kweli upo? Hivi ni kweli Mungu upo? Alipitishwa. Alipitishwa mahali ambapo sipo. Lakini alitambua tu kwamba mtetezi wangu na wewe hapo saa imefika hapo unafanyaje? Ikifika hapo unamtukana na matuzo yote ya nguoni. Habari ukija hapo unasema unajibu maombi. Maombi yake tunajibu sasa. Ama maombi yanajibiwa hapo. Haleluya. Sema mtetezi wangu yu hai. Sema mtetezi wangu yu hai. Na wewe ukisimama kutetea familia yako, watoto wako wanakaa vizuri. Majini yanavamia familia za watu kwa sababu kiungo mama amebweteka, alikuwa anapambana na isilingo zenyeji au kibati sijui nini, hatuwezi kucheza, lakini kuna wakati lazima ubaki mtafute Mungu. Haleluya. Ili kusudi mambo yakae vizuri. Pigia Bwana makofi zaidi. Pigia makofi zaidi. Haleluya. Wangapi wamejua kabisa kwamba tumaini ni Kristo? Wangapi wametambua hivyo? Yaani kuna mstari fulani unachenga chenga hapa, lakini shetani atashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Zaburi 129 pale. Ndio pale ndio patamu kwa nataka. Pale pale. 129 pale mtumishi mstari wa kwanza.
Amina. Zaburi ya 129 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mara nyingi wamekutesa tangu ujana wangu. Amina sana. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu.
Ndio.
Israeli na aseme sasa.
Mara nyingi, mara tatu. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana. Kwa kuna watu wana roho za mateso kila siku. Lakini twende kwenye maombi siendi. Twende kwa mtume siendi. Mitume wa uongo wanataka hela siendi. Utakufa na utazikwa. Watu watapiga pilau na nini, watapiga na maji, utakaa siku tatu watavunja tanga, maisha yanaendelea. Kwa sababu ya mioyo. Lakini kuna watu wanaotesa watu. Kuna watu wanaotembea na nyota za watu. Unaweza kukuta mtu anakaa anafanya kazi au chochote, haonagi chochote kwake. Yeye ni kufanya kama yuko chini ya utawala wa Farao. Haoni chochote. Anasema mara nyingi. Ndio maana yule mwanamke alipotokwa na damu aligundua siri hapa, nikienda kwa ustaarabu sitapona. Aligundua siri ni kufanyaje? Kumkimbilia nani? Yesu. Wanafunzi wamembana, sijui kitu gani, akasema hapana, nachojua mpaka nikamguse. Yesu akasema nani amenigusa? Akasema wanafunzi wakamwambia hivi, Petro akamwambia hivi, uone watu wanakuwa wengi hivi unasema nani amekugusa? Akasema hamna, kuna mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye sio fedha. Akasema kwa maana Bwana, akasema kwa msaada wa Bwana utatenda nini? Usomage Biblia, kwa msaada wa Bwana utatenda makuu. Zaburi sura 62 pale mstari wa 10. Soma Biblia. Chana mambo za isiliko zenye kusaidia kitu.
Haleluya. Akasema kwamba mstari wa pili arudishie pale mtumishi.
Mstari wa pili.
Mara nyingi,
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza.
Lakini hawakuniweza. Wakuwekee wigo upite. Haleluya. Wakuwekee maneno kwa bosi upite. Wakuwekee maneno sijui bwana yule mwanamke hafai. Wewe unafaa. Si ndio? Ah, yule hafai. Unaona akipiga chakula anazidisha chumvi. Anataka kuacha. Anamwambia hata kama akizidisha chumvi tutaishi. Pigia Bwana makofi zaidi. Kwanza kuna watesi. Ipo roho zinazopambana na maisha yako. Zipo roho zinazokupa kiburi, zinazokupa hali fulani hivi kwamba hii kitu kumbe ni majini yamekaa nyuma, na roho inapokaa nyuma ya mtu, ile roho inatumika kumuoperate mtu. Sione akifanya kitu hapa mama, kuna nini? Hebu niambie, nipe siri. Kuna nini hapa kimetokea? Mama alipokuwa anaendelea kuombewa, alisema mtumishi, naomba tuna mimi nikwambie ukweli. Nimeua mtoto, nimechinja, nimeweka chini ya hichi kiti hapa na nimesakafia kama hivi. Floor kama hivi. Kwa hiyo anasema mtumishi anasema shindwa, shindwa, shindwa. Ameona kitu. Ndani ya nyumba amechimba, akaweka mtoto huko ameua, akaweka huko akasakafia. Alafu anasema shindwa, pepo toka, pepo toka. Mungu anakuangalia sema hivi ana kichani. Kwa watu wana siri. Na ndio maana Elisha akamwambia yule mwanamke, nikutendee nini? Kwamba unapofika mbele ya mtume unamwambia kwamba nifanyie hichi. Yaani wewe ndio utoe maelekezo. Hata mahali pengine tu akasema hii hali imekutokea kuanzia lini? Lazima utambue tatizo la mtu. Kuna watu maisha yao daima hawatakuwa waweza kuinuka kwa sababu gani? Zipo damu zinalia. Na babu yake, kama uko Meru umesikia hiyo historia, zimesikia ile historia ya Meru baba. Kwa Meru huko watu sio kuna wale walikuwa wanakuja kusambaza injili Meru wakaja wakawa wamechinjaga watu kule. Historia si mnayo? Si mnayo? Sasa na ndio maana mpaka leo mtu mmoja ambaye bana akiwa amekuja pale, ni mteja wangu, akanipigia simu. Sasa Baraka, vipi safi? Endeleaje? Huko mjini? Nikamwambia yeye bana nipo. Sasa Baraka, hebu nishauri. Mtu ametoka Mbeya amefika Arusha, waenda kuposa Meru. Hapo anafika pale hapa Arusha mjini, ananiambia sasa hebu niambie hivi. Kuna ndugu wangu bana ni amesoma hasa, kuna binti wa Kimeru amempenda. Hivi wa Meru wakoje? Ndo ananiuliza mimi, mbona nimesikiaga hivi na hivi? Lakini sio Wameru waliokaa hapo. Wameru waliokaa hapo wana baraka za Mungu. Wameru waliokaa hapo wana nguvu ya Mungu. Wameru waliokaa hapo sio makatili. Akaniuliza, nikasema kwa nini? Anambia bana, mimi nilisikiaga. Na mimi nikuombee na wewe, kama kuna mtu mwenye habari zote mbaya kuhusu wewe, tunaziblock kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mwenye habari background chafu, chafu kwamba huyo hafai, ukaonekana unafaa. Wakikaa sema usimpe, wakupe, watokee wakasema mbona nimeshampa. Kwa sababu kuna watu wanaweza kutanguliza habari. Unaweza ukashangaa kufika pale ukaambia bana tumeshampata mtu, kwa hiyo bana wewe tuendelea na shughuli zako. Kuna watu wanatembea na laana hiyo. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kufanya interview Kigoma, ukafika pale ile kazi usipate. Kaambiwa tu bana kuna mtu, kuna huyu na mtu. Hiyo kitu imeshatokea sehemu nyingi sana. Na wako mabinti wanazungumza hivyo, mtumishi utuombee kwa sababu kuna ABCD. Binti mmoja wamekaa pale wamekutana, amesoma mpaka chini wa Iringa. Kutana pale na kijana mjini wamependana baby baby lafu sijui na nini, kapanda kashuka wakaoana. Mtoto ikapanda kashuka wakaanza mabuti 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 makofi nini ngwara miereka ikahamia ndani wakaachana. Sasa hizi binti yuko wapi? Huko Rwambuyuni Iringa, kijana yuko wapi? Yuko Usa kule, ameshaoa ameshafanya nini. Lakini kabla mwanzo ulimuuliza Mungu, hivi pisi ni ya kwangu kweli? Uliuliza kwamba je, huyu mwanaume atanifaa kweli? Ulipiga hata magoti yako, simuulize basi mtume. Wewe nenda chumbani kwako, lala na tumbo garagara, mwambie baba, hebu niambie hivi kweli huyu hivi kweli huyu? Sababu anaweza kawa anapiga suti akawa anakuja hapa kanisani anakaa hapa kwa mtume. So atakuja tu vijana watakaa hapa. Atakaa pale nyuma. Angalia hivi. Nimempenda mtume, binti nimempenda huyu hapa. Yeye anatoa sadaka zake, anatoa nini? Kumbe umekutana mzee na mkuu wa anga. Unaolewa na mkuu wa nini? Wa anga. Mnakaa mnaanza maisha. Mnaanza mnaenda unasema maana amebadilika. Twende kanisani wewe. Kanisani. Mimi ni Muislamu.
Lakini amekuja amekaa hapo ili tu akupate. Na wanawake wanategua gani? Unajua namna chambo. Yaani wanaikiwa mazingira. Wanaingia. Sasa kutoka ndo kazi sasa. Nimempenda. Kuna mmoja akawa anapigwa mpaka anatolewa macho, anasema labda ni wivu wa mapenzi. Nikutane Makambako, binti mzuri. Sasa kwa mwanaume ameshakufa mwaka jana. Mwanaume alikuwa yuko vizuri sana. Aina ameenda amejitoa kwenye laini Makambako, akakaa pale akakanyagwa na lori la mbao. Biashara yake kaisha. Nikamwambia vipi ilikuwaje dada siku hiyo? Nikawa nampa lift, anatoka Makambako anaenda Mbeya. Akanihadisia sasa story yote. Mtafute kwa muda wako nje nikuhadisie. Napenda ubuyu eh? Lakini chanzo ni kwamba mwanzoni hawakuwa wanamshirikisha Mungu mambo yao. Anasema hakuwa baraka huyu mtu, hakuwa analewa, hakuwa analewa kabisa. Lakini imeshangaza tumefunga ndoa ameshaanza kulewa. Ghafla anarudi asubuhi, ghafla anarudi saa 8 za usiku, lakini hakuwa hivi. Kumbe ndo Daudi hapa akasema mara nyingi wamenitesa. Yule kijana amefutika kwenye biashara kabisa. Lakini alikuwa ni mtu yuko super. Namfahamu vizuri. Mpaka alikuwa na gari moja, sijui kwa ni Verosa. Ameenda kule baa, kunywa pombe kule baa na nini na nini, akauza gari milioni 2, gari mpya. 2 million. Kaambia sikuwa inapakiki hapa, mke wake akamwambia, mbona ilikuwa inapakiki hapa lakini kule baa amenani, imeenda hiyo tayari. Kwa watu wanaweza kukamatwa akili, na ukishaona una nyota nzuri ya biashara, una watoto wanaenda vizuri, shetani hapambanagi na vitu vidhaifu. Nyota kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, wasikuweze wanaopambana na wewe kwa siri, wasikuweze, kwa sababu ipo siri ya kutembea na Kristo. Akasema mara nyingi walinitesa tokea nini? Tokea ujana wangu, lakini hawakuniweza. Kaambia ilikuwaje binti? Akaniambia ilikuwa ni hivi hivi. Wewe ogopa, mtu alikuwa na duka mpaka imefungwa, imehamishwa, mwanamke ameacha, akaanza ni ulevi tu. Akifunga duka ikifika 20,000, anaacha duka wazi, anaondoka anaenda kunywa pombe. Paka mtu apige mama fulani upo wapi? Ndio aje akimbie, aje afungue duka kae dukani. Akimkuta mwanamke dukani ameuzauza, anachukua na kumpiga vibaya. Hata paka amekuwa amepigwa kiasi kwamba hata watu tena kwa majirani hawasimami tena kumwangalia. Mwambie sasa utakaa mpaka ufe. Ule dada ameenda kupambana na Mungu leo na yeye ana ofisi yake. Ruka juu, sema inawezekana. Sema na sisi tunaweza. Alipambana, mimi nimwambia wewe ni master. Ametoka na ndugu zake wako Dodoma, akaniambia nimeambiwa rudi. Sijui nini, akapambana na mama mkwe yake. Bahati nzuri sio kila mama mkwe unajua unatoka shikamana naye. Ameshikamana naye yule mwanamke, naye bahati nzuri ana uwezo akampasia mtaji. Huyu mwanaume namtaka, huyu mwanaume ana kazi, ana nyumba, namtaka. Mtu kama alituliza hivi ndio wachao wanampenda sana. Niambie unataka nini? Sasa na yeye anawashinda kwa sababu anatoa. Nataka, namtaka mimi mwanaume huyu, nikimpata huyu nakwambia nitakupa hata chochote unachokitaka. Shida na yeye anapambana, yani waganga wale mabinti. Mabinti wanaenda mpaka wanazini. Kwamba nimpate mtu, sema kuna namna nikuwekee dawa. Wanapambana juu chini. Mtu ana lugha anaweka chochote kile. Chukua jina, chukua nini kupeleka pale. Unaona mtu anakuja tu nyumbani, sema na mama, pole, nani pole? Pole una kichani. Vipi? Nikupigia unanipikia nini nini? Chakula kimekaa vizuri, lakini chakula imeshabadilishwa. Haleluya. Wameshamloga mwanamke. Kwa hiyo mmejifunika shuka, bahati nzuri watoto wako hapo. Mtu anaanza kutoa makasoro, kutoa nini, kutoa nini, mara akimuona mama anamuona kama nini yani, kama kinyago mara nini. Hivyo hivyo inaenda. Siku mbili tatu iko ndoa Morogoro, matajiri nao wafahamu hivi. Ile ndoa juzi nimekaa na yule mama wameanzisha ofisi. Naambia mtumishi, ombea hii biashara yangu, kesi imetajwa wiki ijayo. Hata wiki hii kulikuwa kuna harusi Singida, nimeshindwa kwenda kule kwa sababu naogopa wasio wakaniua kule mambo ya vyakula na nini. Lakini ofisi yangu ndio hii hapa, na mimi nikafika pale akatoa maziwa kwenye friji nikawa nanyonya. Nanyonya. Semea na nitengeneza nani akatoa nikawa nakunywa. Mama niambie, nikavuta kiti nikakaa kwenye kiti. Mama nipe lomoni. Morogoro si unajua ni joto sana. Hapo kanipa chukua kwenye friji pale nikaanza. Na akavuta kiti akakaa pale akanihadisia. Mama alikuwa ni yani acha tu. Shetani yupo wewe. Unaonekana baby baby mnaona tu maisha yanaenda. Shetani yupo. Wamepiga wamesambaza nyumba kabisa mazima complete. Ikaja kampuni moja inataka kumsaidia kumuinua kwamba tunachotaka tu urudiane na mke wako. Akasema kuliko rudiane naye bora hii kazi ikae hivi hivi. Sitaki. Yaani watu wa maana kabisa hivi na wafahamu mimi hivi kuanzia zero na wafahamu hivi. Shetani amepiga ile ndoa. Mtu wa umri mkubwa tu. Umri mkubwa miaka 60, mwanaume ameshastaafu hata. Yaani Kutana huku na michepuko baba, kuna michepuko sio inatumia uchawi gani? Piga moja katafunua mzee. Mzee akasema, "Hey, kumbe ni mzuri hivi." Huyo mafulana amesha expire. Kwanza sasa hivi sijui ni saa 9:30, saa 12. Au ni saa moja moja? Saa 1:30. Akaanza anipikiagi, anaendeleagi maji. Sasa mama mmoja akaniambia Baraka, sasa sima hamtaniweza, hautaweza watoto wako, hautaweza mume wako, hautaweza kazi yako. Ruka juu, sema fire. Sema fire. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Nataka nikawe moto mbele ya wachawi, mbele ya mizimu, mizimu ya kwetu na waharibu kuanzia leo. Nakata kitovu, nakata kitovu, najitenga na nyie, najitenga na nyie, na roho za ufukara, na roho za magonjwa, na roho za kichawi. Roho ya kurithi magonjwa, roho ya kurithi uovu, roho ya kuniangusha, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Nyota yangu ikaangaze kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Kalia ibilisi. Mathayo 16:18 pale nikaombea watu sasa. Haleluya. Sema jina jipya. Jina jipya. Akasema jina jipya japokuwa ukufanyaje? Kunijua. Kwa hiyo ndio grace. Inaitwa grace, neema. Ukiona unapata vitu ambavyo sio kwa nguvu zako, sio kwa fedha zako, ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini? Neema. Anasemaje pale mtumishi?
Mathayo mlango wa 16 mstari wa
16:18 mtumishi.
16:18. Nami ninakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Tena
nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
ndio Wala malango ya kuzimu. Nami nakuambia wewe ndio baraka. Ndio nani? Ndio baraka. Ndio? Ndio nani? Ndio, sema ndio baraka. Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Wala malango ya mizimu, wala malango ya magonjwa, wala malango ya maskini. Kuna wakati unaamka, unakataa, unaomba kwa dhati kabisa kwamba Bwana Yesu, hii roho ya msoto ninainyamazisha, hii roho ya kuchukiwa. Kuna mahali watu wanakaa mahali wewe anachukiwaga tu, ni mlango wa kuzimu. Au mama nikimkuta mimi simtaki kabisa, bora hata nimkute mume wake. Au ni binti unakuta huyo ndo anasema simtaki kabisa nimkute. Kwa hiyo unakuta mtu amefunguliwa malango ya kuzimu, anaendelea kuharibiwa, anaendelea kuharibiwa maisha yake, anaendelea kuharibiwa watoto wake, anaendelea kuharibiwa amani ya moyo. Unajua kuna watu wanakaa siku nzima wacheki. Ni wameki au ndugu kwenye ndoa kweli, kuna ndoa hapo mtumishi. Mwanaume kule anagombezwa kule labda mtoa kule labda kwenye makazi au ni kazi za dei za kutukana na matajiri direct. Au na huko mama naye anakutana na mama naye ni 1111. Yaani baba vipi ni mwana leo na maji. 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 Unamwambia mama kuna hii na hii. Kwa ni mlango wa kuzimu. Usikubali kutumika kwa mlango wa kuzimu. Kubali kuwa faraja. Kubali kubariki watu. Kubali kutenda mema. Kubali kutoa kwa ajili ya watu na Mungu atakutoa mahali ulipo. Amen. Unapotoa kwa dhati, unapobariki kazi ya Bwana, Bwana anaangalia background yako. Kuna vitu hata kama sisi kama wachungaji tuombe, hakuna kitu tutafanya. Hakuna. Unakuta mtu ana laana ya ukoo. Shachoma nyumba ya mtumishi. Choma kanisa kama inabomolewa na choma tia kiberiti. Mpaka anasema kama sio wewe hivi yani. Au kuna wakati ajali inanikwepa kabisa mpaka anasema hapa ningeshapigwa chepe hapa. Lakini nafika tu nyumbani mama anakuona anacheka anafurahia na nini. Lakini kuna vitu vingine huwezi kueleza. Mama anakuambia hii kazi acha. Tunatambua kwamba ni mahali gani Mungu anatupitisha, na ndio maana tutafanya kazi ya Mungu kwa moyo sana.
Amen.
Tutafanya kwa Kwa moyo. Yaani usimuone Baraka anafanya, Mungu kunipa neema kusimama hapa, atuigizi. From heart kabisa. Yaani hata kama nikitolewa ni kutoka ndani ya moyo kabisa. Nimeamua basi kama sina huko nje tu Mungu anisaidie huko nini, basi nguvu zangu mimi nijenge kazi ya Mungu. Haleluya. Roho za watu ziponywe. Sababu zikiponywa kuna siku naambia Mungu nakushukuru, umeniepusha na ile kitu pale. Nilifanya kazi yako sehemu fulani pale. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Wala malango ya kuzimu. Sema malango ya kuzimu halitalishinda. Kuna utumishi usiokaa. Kuna utumishi unaweza kukamata ni watoto ukalea watoto kafika mahali wakafa. Yaani wewe huwezi ukaona matunda ya tumbo yako. Hauwezi ukaona matunda ya ndoa. Mnaenda inafika mahali bana ndoa ni mwezi ujao, ghafla tu mnasambaratika. Mwanamke simtaki, mwanaume simtaki, tuachane, hamna shida. Unaanza tena kuanza upya. Sio wewe. Sio wewe. Wewe unatumikishwa. Wewe unaendeshwa tu, bora liende. Sema kuanzia leo, malango ya kuzimu hayatanishinda. Malango ya mababu, malango ya ukoo. Unaweza leo ukawa unamuomba Mungu, lakini kumbe mizimu anasema huyu angepaswa awe anashika mkoba pale, huyu anapaswa saizi angetakuwa anawapa watu dawa, huyu angepaswa angetakuwa saizi anaogesha watu baharini. Ona vile utatoka tu kwa jina la Yesu. Uwe mtoaji, mtumishi. Uwe nini? Mtoaji. Nazungumza sadaka, hata kama utanichukia mabrenda. Unatoa nini? Sadaka. Kweli vitu vingine hatutavipata. Hata mimi vitu vingine singevipata bila kutoa. Nawaambia siringi. Hata nikiwa Israeli Ukombozi nitasema. Kuna vitu vingine nitaomba, kuna vitu vingine lazima niwe mtoaji. Ya. Wewe unafikiri sasa kama sisi kijana mdogo ni mtumishi, Mungu amenibariki na nini? Unafikiri ufalme gani unakaa kutaka kuniangusha? Mkubwa usiku na mchana. Ndio maana Biblia inasema maombi mwanangu, maombi mwanangu, na maombi sio kazi rahisi. Huu ndio ukweli nao waeleza, ukweli ndio huo. Kuna vitu utaviweza kwa sadaka. Kuna vitu utaviweza kwa kuomba. Kuna vitu utaviweza, ndio maana Yesu akaomba. Piga magoti akaomba.